Wa Kiranyi hapa tulipo sasa hivi sisi hatuna shule ya Kiranyi. Tukikupa kura yetu utatuwezeshaje tupate
Shule ya nini? Ya msingi, shule ya sekondari?
shule ya Sekondari?
Asante, hoja. Kiranyi hawana shule ya sekondari.
Asante mjumbe. Sera ya nchi inajieleza vizuri. Kwenye kitengo changu ofisi ya mbunge kuna kitengo cha elimu na tunafuata sera ya nchi. Inasema hivi, kila kata iwe na shule ya sekondari. Na ile shule ya sekondari, ndugu mjumbe, sio tu shule ya sekondari ya kawaida, iwe na shule ya sekondari ambayo ina vifaa na maabara. Shule nyingi hazina maabara. Utapata wapi daktari kama mimi? Utapata wapi engineer mwingine ambaye atatokea? Kwa hiyo mkinichagua, mkawa na eneo zuri, mkaeka kwenye mipango yenu mizuri, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan msikivu, tunaenda shule inaenda kujengwa katika viwango sio tu vizuri, lakini viwango vya kimataifa. Kama hii shule ya Iboru nilisoma ni nzuri sana hii, nataka tujenge zaidi ya hapo, tukishirikiana pamoja na viongozi na wananchi wa Kiranyi.
Asante, omba kura.
Mimi niligombea ubunge mwaka 2020, nikawa katika wagombea ubunge 61, mimi nikawa wa pili, kura hazijajaa kwa sababu hazijajaa sikawa mbunge. Kipindi hiki na Kiranyi nilikuwa naomba mkanifute machozi na mimi nikapate kuwa mbunge wa jimbo hili, tukashirikiane kufanya kazi kwenda kuondoa changamoto kama sio kupunguza kabisa. Lakini la pili, nilipokosa huo ubunge sikukimbia, nilienda kushirikiana na ninyi kwenye misiba, kwenye sherehe, lakini pia kuna vijana ambao wamenisaidia wa Chama cha Mapinduzi, nilisaidia ajira mojawapo
Omba kura, omba kura mbunge, omba kura.
Ya, kwa hiyo ikifika kesho tarehe 4 mwezi wa 8 utakuta tiki jina la Dr. Johannes Lembulung Lukumay. Lembulung mtakumbuka. Lembulung ni mtu mwenye nyama au lakini mwenye hiyo nyama nyingine ni Lembulung. Babu yangu kwa baba ndiye anayo.
Asante.
Mtakumbuka kama mtakumbuka hivyo.
Karibu.
Asante waziri. CCM oye! Mama Samia oye!